Shiweni, it is a small district located in the north of Pemba Island. It is a small village located on the shores of the Indian Ocean. Local residents rely on subsistence and agricultural activities for their livelihood. One of the crops grown in this village is seaweed farming. Join me to see how this crop is grown. This is a group that is engaged in seaweed farming, and here they are preparing seaweed for planting. Here they use rope to tie it tightly. Together, fathers and mothers do this activity to earn their own income. And often the hard work is done by men and the easy work is done by women. And here, they take the seaweed that has been prepared and load it onto a boat to go and plant it. Normally, seaweed is grown underground, but today, due to the abundance of water, farmers are forced to dive down and plant it, as you can see. The diver secures it securely underwater using ropes and nails that are already buried in the bottom. Mr. Makasha Shame Mbwana. He is one of the members of this group and the leader. Here he briefly explains to us about this crop, the benefits and challenges they experience in this farming.
Mimi ni Mkasha Shame Mbwana, ni mkulima mwani hapa kijiji cha Kimbuni katika kikundi cha ushirika kinachoitwa Tutashinda. Hapa tupo katika kupanda mwani katika kina kikubwa cha maji kwa sababu ya kuepuka changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza kwa kupanda mwani katika kina kidogo. Mwani huu huchukua takriban siku 45 mpaka kuvuna kwake. Kwa hivyo ni zao ambalo kwamba ni wepesi kuweza kuhami maisha kwa mkulima. Ni zao ambalo kwamba linahimili umaskini. Kwa hivyo tuko tunaendelea na zoezi hili, lakini katika kuendelea na zoezi letu hili kuna changamoto mbalimbali ambazo kwamba zinatukwaza kutofikia malengo ambayo kwamba tumeyakusudia. Kwa sasa hivi changamoto ambayo kwamba ni kubwa na ya kuua hasa kwa kikundi chetu ni fiber boat ya kujia kupanda mwani katika kina cha maji makubwa kama haya. Maanake hapa ni shamba mojawapo la lililopo karibu na bandari, lakini kuna shamba zilizo baharini huko ambazo kwamba tukitaka kwenda huko lazima tukodi Fiber za watu ambazo kwamba siku nyingine hata hivyo kukodi hupati za kukodi, zote zimekwendewa kwenye kazi zao binafsi wenyewe. Kwa hivyo ni changamoto yetu kubwa kubwa ni fiber au boti ya kwenda huko shughulini. Changamoto nyingine ni soko la uhakika. Mpaka sasa hapajawa na soko la uhakika la mwani, kwani serikali ilisema itakuwa madhubuti kwa kununua mwani, lakini si twahisi kama imekwenda baadaye imesuasua. Maanake hivi sasa tuna mwani karibu tani 2, 3, lakini hapana soko. Lakini changamoto nyingine ni kwamba hatuna elimu ya usarifu wa huu mwani, tukaongeza thamani, badala ya kuuza mwani kama raw material kama ilivyo, tukaweza kuuza bidhaa mbalimbali. Mfano unga wa mwani hatuna soko nao, tunajua kama una bei nzito kubwa. Kilo moja unga wa mwani ni shilingi 15 mpaka 30 alfu, lakini pa kupeleka, lakini ni mtu mmoja mmoja, hatujaona pale exactly kwamba hili ni soko la uhakika, ambapo kwamba kilo 3 za mwani mkavu zinatoa kilo 1, ambazo kwa kilo 3 kwa bei ya sasa ni shilingi 3,000 tu. Kwa hiyo unaona ni njia ambayo kwamba ina faida kubwa, lakini soko bado halijawa la uhakika. Pia kuzalisha bidhaa nyingine kama mbalimbali, sabuni, loshani na mafuta mengine yanayotokana na mwani. Kwani mwani limegundukana kama ni zao ambalo kwamba lina faida nyingi, lakini hiyo elimu pia ni duni kwa sisi.
Haya, ukiachana na changamoto, ni faida gani ambazo kuwa unafaidika nazo kupitia kilimo cha mwani?
Faida niseme tu ni nyingi. Kama mfano kama akina mama mliowakuta pale, kabla ya zao la mwani, wana mama wote wale walikuwa ni wategemezi moja kwa moja, hata utalii kwa wanaume. Lakini kwa sasa wanategemeana tu, kwa sababu kila kiumbe anawajibika kutegemea mwingine. Mwanadamu anategemea mimea, mimea inategemea mwanadamu. Kwa hivyo na mwanamume anategemea mwanamke na mwanamke anategemea mwanamume. Kwa hivyo hategemei total, lakini kwa nini? Anapata kipato chake kupitia mwani, ambapo kwamba hata shambani kama baba hayuko, yeye anaweza kufika katika shamba zake anazoziweza za kulima chini na akapata riziki yake kubwa tu.
After a month and several days, this planted seaweed is fully mature and ready for harvesting. Immediately after harvesting, this seaweed is brought here and dried to go to market. And here, they spend this time cleaning it by removing small remnants of marine waste in order to keep the seaweed in a clean condition and create a good market when selling it. I hope you learned a lot from this video about seaweed. Until next time, see you again in the next video. But don't forget to subscribe, comment, and like.